Ukuaji wa D Voice kwenye game la Bongo Flava unazidi kuendelea vizuri zaidi. Huyu ni kijana kutokea lebo ya WCB ambayo kwa sasa hivi ameweza kusaini mkataba na lebo ya WCB na anaitumikia vyema zaidi lebo hiyo. Ni msanii wa Singeli, lakini pia ni msanii ambaye amedondokea kwenye Bongo Flava na nyimbo zake za Bongo Flava zina numbers ni kubwa zaidi, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anafanya poa zaidi. Sasa D Voice, mashabiki ama watu kadhaa ameweza kuacha njia panda kwa sababu kwa sasa hivi D Voice amekuja kutangaza tour yake, kwa maana kuna mikoa kadhaa ambayo ataitembelea, atakuwa na tour yake. Nikiongelea tour namaanisha kwamba huenda ni tukasema kama Fiesta vile au Wasafi Festival. Sasa upande wa D Voice naye ameweza kupiga hatua kubwa sana, licha ya kuwa katika lebo ambayo wasanii kadhaa wameweza kuondoka. Lavalava aliwahi na Lavalava hatukuwahi kuona, I mean kwamba Lavalava hatukuwahi kuona hiki kitu ambacho D Voice amekifanya, lakini upande wa D Voice, upande wangu mimi naomba nimpongeze D Voice, ameweza kuchukua hatua nzuri, lakini mashabiki wamekuja na maswali kwa ajili ya kumuuliza D Voice kwamba unaandaa vipi hii tour na hauna hata hit song moja kwa sasa hivi hivi karibuni. Lakini D Voice ngoma zake mimi naamini zinaishi kabisa. Ana ngoma na Zuchu, lakini pia na ngoma na Mbosso, nyimbo ambazo zimeweza kufanya poa, lakini pia na ngoma na Mzee wa Bwax, ni ngoma ambayo imempeleka mjini, lakini pia na ngoma na Diamond, aina na ngoma na Simba katika albamu yake ya kwanza ile aliweza kufanya pamoja na Diamond. Sasa upande wa D Voice bado hajajibu chochote, na mashabiki ama watu wa karibu wanazidi kumjaji zaidi kwamba ni kwa nini ameandaa hii tour na hana hata ngoma moja hit ambayo inafanya vyema zaidi hapa mjini. Na hapa karibuni D Voice bado hajaachia kazi yoyote ambayo inamfanya yeye aweze kusimama kwenye mstari wa Bongo Flava ama katika hiti ambazo zinazungumziwa, na hayupo kabisa. Lakini tukimzungumzia D Voice tunamzungumzia ni msanii ambaye anaendelea kuishi katika ulimwengu wa Bongo Flava ama ulimwengu wa Singeli. Amekuwa ni mtu ambaye anatoa dozi kweli kweli, akitoa dozi katika upande wa Bongo Flava anakuja anatoa tena dozi katika upande wa Singeli. Amekuwa ni mtu ambaye kama chakula basi anatoa chakula chenye vitamini ya kutosha katika pande zote mbili. D Voice amekuwa ni muumini sana wa Singeli, lakini kwa hivi karibuni tumeweza kuona kwamba Bongo Flava imeweza kumkubali, Bongo Flava amezidi kuitendea haki na amezidi kuitendea vyema. Una maoni gani kuhusiana na D Voice kwenda kuanzisha tour na hajafanya ngoma yoyote hiti ambayo hapa mjini inazidi kusumbua, lakini bado anaendelea kutamba na ngoma zake za hapo kipindi cha nyuma, nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya poa zaidi na ni nyimbo ambazo zinaendelea kufanya poa, kwa maana nikiangalia numbers ambazo anaendelea kuzipata, namba zake ni zinatisha. So msanii wa kawaida tu I mean kwamba hauwezi ukazipata, lakini pia jina D Voice linambeba. Kuna sababu mbili naomba nikufafanulie kwa nini D Voice ameamua kwenda kuanzisha hii show ama hii tour ambayo anaenda kuitegemea kuianzisha hivi karibuni, na kituo chake cha kwanza kitakuwa Mwanza. Kwa hiyo upande wa Mwanza you ready kumpokea D Voice. Naweza kukutajia sababu mojawapo ama sababu mbili ambazo D Voice zimemfanya aanzishe hii tour. Sababu mojawapo naweza kutajia kwamba yupo katika lebo ya WCB. Lebo ya WCB, ukiwa upande wa WCB ni lebo ambayo inavutia, lakini pia mashabiki wa WCB huwa wana kiu ya kuwaona wasanii wao wakiwa wanafanya poa. Nikizungumzia lebo kwa maana nazungumzia mashabiki ambao wanaishabikia lebo hiyo, wamekuwa na kiu kubwa zaidi kwa ajili ya kuwaona wasanii wao wakiwa wanafanya vizuri kutoka katika lebo ya WCB. Kwa maana hivi karibuni kumekuwa na lebo tofauti tofauti. Tunatambua kwamba King Kiba naye ana lebo yake, lakini so huyo tu, tumeweza kushuhudia Rayvanny Next Level, lakini pia Makonde alikuwa na lebo, lakini ana lebo, I mean kwamba ana lebo, lakini hatujajua kwamba mwafaka wake kwa sasa hivi anaenda kumtangaza msanii gani. Lakini pia kwa sasa hivi tunamuona Chief Goodlive ni mtu ambaye anafanya poa zaidi katika upande wa lebo. Lakini kwa kitu kingine D Voice ataendelea kuishi kutokana na nyimbo watu ambao ameweza kufanya nao, ni watu ambao kila siku kama ikiplay nyimbo unahitaji kwamba sikio lako uweze kuliacha hapo hapo ili uweze kuwasikiliza vyema zaidi. Endelea kudondosha katika comment kwenye uwanja wa comment, lakini usisahau kusubscribe channel yetu hii hapa, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu tofauti tofauti.